La Mwingi wanataka haki kutendeka baada ya mhubiri mmoja kutoka eneo hilo kukisiwa kushiriki ngono na wasichana wenye umri mdogo, huku wengi wao wakilazimika kukatiza masomo yao kufuatia ujauzito. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Faith Anyula, maafisa wa polisi wanaendelea kumtafuta mshukiwa huyo ili kuona kuwa haki imetendeka.
Ni mtu anayestahili kuwa na msimamo thabiti katika jamii, kutoa mwelekeo na maadili mema pasi na kuona kuwa maovu hayatendeki. Japo wazo hili linasalia kuwa kinaya au kitendawili unapokumbana na kizaazaa katika eneo la Mwingi, ambapo wakazi wa eneo hili wanalalama kuwa wanataka haki itendeke kufuatia mhubiri ambaye amekuwa akiwakosesha lepe la usingizi kwa kuwageuza wasichana wadogo kuwa vitoweo na kuwadhulumu kimapenzi. Wakazi wanashikilia kuwa wengi wa wasichana hawa wamelazimika kutotimiza kiu chao cha elimu baada ya kujipata mikononi mwa mhubiri huyu ambaye amegeuza nyumba yake kuwa mahala pa kuendeleza uhuni huu kwa kuwanajisi wasichana hawa kwa masingizio kuwa anawahubiria.
Ile imekasirisha watu sana ni mtoto mmoja wa hii area ambaye amefungiwa hapa na haonekani. Alifanya mtihani hii mwaka na akapata marks 304. Huyo ni mtu wa kutegemewa hii Kenya, na amefungiwa hapa, aharibiwe hapa. Ndio sababu unaona watu wana riot.
Maafisa wa polisi wanaoshikilia doria waliwatia mbaroni zaidi ya wasichana 10 wanaosemekana kuwa waathiriwa na unyama huu pamoja na mke wa mshukiwa.
Inasemekana amepiga ripoti mara mbili police station na serikali haijachukua hatua.
Mshukiwa kwa jina Kimanzi Munuve anamiliki kanisa linaloitwa Mountain of Healing and Delivering. Anasemekana kuwalua kwenye vileo akitumia dawa ambazo hazijulikani kwa kuwachanganya wasichana hawa ambao hutoroka makwao licha ya kujua punde tu wanapokwenda kanisani.
Sisi kama wananchi wa hapa tuko na hasira mingi juu kuna pastor hapa amejenga kanisa hapa, anachukua wasichana umri mdogo, anakuja anajifanya anawaombea, lakini baadaye mtoto akitoka hapa anakuwa.
Ikumbuke kuwa haya yanajiri baada ya wazazi wenye hasira kuzua vurugu na kutaka mshukiwa huyu kutiwa mbaroni. Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa Mwingi Peter Mutuma amesema kuwa atahakikisha mshukiwa ametiwa mbaroni ili kuona kuwa suala hilo limetupwa katika kaburi la sahau.
Yesterday we got information that there is one pastor at Kiabongo who is harboring about 23 ladies aged between 16 and 23 years. We managed to round up all of them and they are now in our police custody.
Haya yakijiri, wazazi wanaraiwa kuwa waangalifu hasa katika msimu huu wa Krismasi. Faith Anyula, KUTV.